Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Mambo vipi watazamaji wa Didas TV? Asante kwa wewe ambao unaendelea kutufuatilia, kufuatilia update zote ambazo tunaendelea kuzidondosha hapo kwenye upande wa mitandao yetu ya Didas TV. Upande wa Instagram tufollow kama Didas TV, na hapa hapa YouTube endelea kutufuatilia. Wewe bonyeza tu notification ili uwe wa kwanza kuendelea kupata kile ambacho tunaendelea kukiupload kutoka hapa Didas TV kwa ajili ya wewe kuelimika na kuenjoy zaidi. Yes, siku ya leo bana nimekutana na mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea Canada, Laurent, ambaye napiga naye mastori mawili matatu kuhusiana na wewe binafsi na mambo mengi kwa faida yako ambayo unaendelea kututazama kutoka hapa Didas TV. Salama kiongozi.
Salama kaka.
Ya uko poa?
Niko poa.
Yes, wengi wanakufahamu kama Laurent, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili unatokea Canada, mambo kama hayo. Sasa hivi tupo US. Kabla ya kwenda huko, nahitaji kufahamu majina yako halisi ni nani na kuna issue gani ambayo imekufanya kufika Marekani siku ya leo?
Kwanza kabisa nashukuru. Mimi majina yangu ni Laurent Minister. Nimefika hapa Buffalo leo, lakini ni mambo ambayo imenifanya kufika hapa, siwezi nikasema public hivi, lakini kuna issue kubwa nimeifuata hapa.
Okay. Yes, wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, wengi wanakutambua kuhusiana na hilo. Yes, nahitaji kufahamu tasnia ya gospel Canada. Ya, kwa macho yangu kama ninavyoiona ni kama waimbaji wapo lakini hawako active. Yaani wanafanya kazi kwa ufifu sana. Ya, una kipi cha kuongea kuhusiana na hilo?
Kwanza kabisa ni mimi naweza nikasema ni pande zote mbili. Kuanzia kwa watu ambao wanafanya secular music, lakini pia na kwa gospel. Ila tayari ninaanza kuona mwanga kwa sababu tunaanza kutoa nyimbo na umeona nimeshirikishwa na mwimbaji mmoja ambaye anaitwa Ayeba Maonyesho, wimbo Anapendwa. Na sasa hivi tena ametoa video yake nyingine, tayari ni mbili kwa muda kati, nafikiri ni mwezi mmoja kabla ya. Kwa hiyo tayari mambo yanaanza kuwa vizuri na mimi soon ninaanza kuachia kabisa kazi.
Okay.
Na nyimbo nyingi ambazo nishashoot video na mwezi wa 10 hapa naanza kuachia mavideo.
Yes, unadhani ukimya zaidi sana upande wa Canada, sababu kubwa ni ipi zaidi?
Sababu kubwa ni madirector. Sisi ndo wanatusumbua.
Oh, sio wengi.
Kwa hiyo madirector wanatusumbua sana kwa kiasi kikubwa, lakini kwa sasa hivi namshukuru Mungu kwa sababu mimi binafsi tunamiliki sasa hivi kampuni ya video production.
Okay.
Kwa hiyo mambo ya video sasa hivi haitatusumbua. Kwa hiyo gospel inataka kuamka vikali kaka. Watu wategemee vitu vizuri vinakuja. Mwezi wa 11 naanza kuachia, mwezi wa 10 naanza kuachia mpaka huko kwenda.
Okay.
Sasa hivi nina video nyingi ambazo tayari tulishashoot na tunaendelea kuachia ma video.
Okay.
Tutaendelea ya.
Okay. Yes, yeah, tukizungumza na kijana kama wewe pia hatuwezi tukakosa kugusia mambo mbalimbali ya kijamii pia. Yes, unavyoiona US na Canada, mara nyingi kuna mambo ambayo labda upande wa vijana anajitokeza hapa Marekani ambao sometimes labda Canada uwaga tuyafahamu ama uwaga tuyasikii zaidi sana, matukio mbalimbali kadha wa kadha. Kama ukitazama hapo nyuma kuna hayo mambo ya vijana kufariki, mambo kama, na pia kwenye upande wa gospel pia walipata pigo ya kupotelewa na mwimbaji wa gospel ambaye ni marehemu sasa hivi, ambaye alikufa siku za nyuma hapo, na nadhani anafahamika kwa masikitiko makubwa. Wewe kama kijana unadhani why US zaidi sana ndo kuna mambo matukio mara nyingi kuliko Canada? Kwa nini ni Marekani na sio Canada? Waga tusikii kabisa. Kwani Canada kuna watu wengi wa jamii yetu ambao wanaishi kule au vipi?
Hili swala la vifo Marekani kiukweli sisi linatusumbua. Sio kwamba tuko kimya na tunafurahia hivi vitu, hapana.
Ukiangalia ni ndugu zetu ndio wanaofariki, ukiangalia ni watumishi wengi wanaofariki, vijana. Na tuna kijana ambaye unataka kumzungumzia hapa anaitwa Saint Stephanie, ndugu yetu kihuduma. Tumesikitishwa sana na hichi kitu. Lakini niende kwa swali tu ni kwamba mimi yani najaribu kuangalia ni kitu gani ambacho kinasababisha vifo hivi viwe vingi sana. Sitaki nizungumzie mambo ya uchawi, sitaki nizungumzie mambo mengine, lakini kwamba vijana tu wenzetu ambao wako hapa USA tujaribu kuwa tuangalie nini kinachosababisha hivi vifo. Alafu tukishajua ni kitu gani basi tuchukue hatua. Tuchukue hatua. Yeah.
Okay. Yes, na unadhani why Canada kuna matukio kama hayo? Kwa sababu Canada pia kuna jamii kubwa. Kwa nini unadhani Canada hakuna matukio kama hayo? Mara maajali, mara sijui kijana. Alafu kuna siku hizi kuna baadhi ya taarifa ambazo nimezipokea kwa Canada. Kuna video fulani ilitrend TikTok ya vijana sijui kwa madai ya wale vijana walidai walikuwa wanacheza michezo yao kwenye company. Lakini naona Canada kwamba watu wameishikilia kwa kusema kwamba labda ni kitu ambacho hakikuwa na muonekano mzuri kwenye jamii, kwa maana kwamba walizani kile kitu ni kama labda ilikuwa ni ugomvi fulani. Sasa nadhani kwa nini Canada kuna matukio kama hayo? Na nataka kufahamu sana why Canada kuna vitu kama hivyo zaidi, au labda vinafanyika kimya kimya, viendi kwenye mitandao.
Hapana. Unajua ukizungumzia matukio unazungumzia jamii yetu sisi ya Wabondo, si ndio?
Yeah. Yeah.
Sisi bwana, sisi ni waoga sana Canada. Hatutaki kuingia kwenye vitu vya ajabu ajabu. Sisi ni watu ambao pia Canada unaijua vizuri. Ni ukifanya ka kitu fulani tu. Yaani hata uwe umemtusi mtu na yani tuseme kwamba mtu amepita hapa alafu wewe unamtusi, sijui kama umeelewa.
Yeah.
Ule mtu tayari atalichukulia kwa uzito na atakupeleka sehemu. Kwa hiyo una uwezo wa kupoteza maisha au kuharibikiwa na maisha. Ndio maana sisi huwa tuna uoga fulani wa kusema kwamba siwezi kufanya hichi, na kujua wazazi wetu walitutoa mbali mpaka tukufika hapa. So hatuko hapa kufanya mchezo kaka. Tuko hapa kwa ajili ya tuishi vizuri, wenye kuoa waoe, watoto wazaliwe hapa, Wabembe tuwe wengi. Unaona hivi vitu. Alafu tujue Wabembe wawe wanahesabika kuwa tuna hela.
Okay.
Unaona? Kwa sababu kufika kwenye hizi nchi ni tayari wewe unaweza kuhesabika katika watu ambao hawana njaa.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo sisi tuna uoga wa nchi, tunaheshimu sheria, hatuwezi tukaingia kwenye vitu vya ovyo ovyo. Si kuna wasanii ambao wanaimba secular music, sio hapo?
Yeah.
Hivi ushasikia wanafanya vitu vya ujinga ujinga?
Okay.
Na unaweza ukafikiri, huyu naye hivi ni msanii kweli? Mbona anafanana mfanya gospel?
Okay.
Ni kwa sababu wanaheshimu sheria za nchi na ni watiifu vile vile.
Okay.
Labda mimi niseme sijui huku ikoje. Sijui huku vijana wenzetu wanaheshimu sheria za nchi. Ila mi nafikiri kule matukio hayapo kabisa, hayapo, na sio kwamba yanafanyika chini chini. Hayapo tu.
Okay.
Hayapo, watu wanaheshimu sheria za nchi yao.
Yes, kama ulivyoona US, unaweza ukatamani kuhamia hapa Marekani kuja kuishi.
Ya ni nchi nzuri.
Okay.
Ni nchi nzuri, sema jambo nzuri tu ni watu wasibebee Marekani sifa mbaya. Na wasio wanasema Marekani huko utakufa sasa hivi.
Yeah.
Hapana. Ni swala tu la kujua kukaa. Unajua ukishakaa kwenye sehemu ambapo kuna watu wengi ambao ni wa jamii, na ukiona kama mambo hayaendi sawa, mazoea ni mengi, basi wewe unahama mji kaka. Unajiweka sehemu, unaenda mbali kidogo ili kwamba heshima irudi.
Okay.
Si basi, lakini hapa mimi naona cha muhimu ni kuheshimu sheria za nchi na kuheshimiana sisi jamii kwa sisi. Lakini pia hii nchi Canada, USA, Marekani, nchi nzuri.
Yeah.
Mimi nimeipenda kabisa.
Okay.
Inatulia, iko kimya.
Yeah. Yes, nini unapenda zaidi kutoka kwako? Ni umpigie mtu simu asipatikane au umpigie mtu simu asipokee? Bora kipi upande wako?
Vyote tu ni sawa.
Okay.
Sema unajua katika hizi nchi kimpigia mtu simu kajapokea basi umeelewa.
Yeah. Okay.
Hata kama ameiona simu hiyo, wewe utaelewa mtu atakuwa yuko busy.
Waga ikukati?
Amna.
Unachukulia kawaida.
Kawaida kaka.
Okay.
Kawaida sana. Sema tu watu ndio hivyo, kuelewa mtu ndo inakuwa shida.
Okay. Vitu gani ambavyo haupendi ukiviona vikitokea kwenye mitandao ya kijamii zaidi sana upande wa jamii yetu?
Cha kwanza kabisa ni matusi.
Okay.
Kupigana ovyo, kutukanana. Unajua kuna hizi issue za wanawake na sio tu wanawake, mpaka hata na wanaume kuunda makundi ya kuchambana.
Yeah. Yeah. Okay.
Sijui hivi vitu usha kuviona.
Uh-huh.
Yaani wanawake wanakaa sehemu wana create ma nani haya sijui ma TikTok nini, ili kwamba wewe ukifanya tukio wao wanakuitia fulani, wanakuchamba hadharani.
Mama TikTok, manini, yeah. Yeah.
Na ile swala ya kwamba unajua kwenye jamii yetu sisi huwa tunapendana na vurugu zile na matusi ni upendo tu, lakini sasa upendo ukizidi, si ndio haya yanatokea, unaona? Kwa hiyo ile kutukana na hovyo nje na watu ndio wanakaa na rekodi tu, hiyo kitu mimi inaniumiza sana.
Okay.
Yaani mpaka mtu anajutia hata hivi mimi nimetwaje mbembe, unaona? Sema tu ni swala la kufuru, lakini inatokea mpaka mtu anazungumza hivyo vitu. Unaona wazazi mashangazi zako wanatukana na nje, bashi fulani wao, yeah, wao. No, unaona hivi vitu sasa ndio vinakuwa vinaturudisha mbali.
Yeah.
Mimi ni Mshinyaka sasa. Kama ni Mshinyaka, wale wanaofanya vile vitu ni Washinyaka. Watu wakijua mimi ni Mshinyaka, si ndo wale wale.
Okay.
Umeelewa vitu. Kwa hiyo katika jamii yetu tujijue, na tukiona watu wanatukana na ovyo nje, wanachambana, sisi tusiwe pale
Support nini?
kusupport na
Kuchukua vile vimaclip.
vile maclip, unaona?
Okay.
Sababu vinatushushia heshima. Na mpaka sasa hivi Marekani haitwi tena Marekani, inakuwa inaitwa Nyarugusu, inakuwa inaitwa Baraka Kongo, Ubembe kule.
Ah. Yeah.
Unaona hivi vitu sasa vinakuwa vinatusumbua na inabidi tuheshimishe jamii yetu. Huu ni muda sasa kuheshimisha jamii. Yaani tukatae masuala ya kutukana ovyo ovyo, masuala ya kupiga wake nje.
Okay.
Hivyo vitu tuheshimishe jamii.
Okay. Yes, tofauti na uimbaji wa gospel labda, Laurent ni mtu gani kwa wale wasiokufahamu na wasiokutambua kabisa?
Mimi tofauti na gospel, mimi ni mtu tu wa kawaida na mimi ni kijana kama vijana wengine, lakini sio vijana, mimi sio kijana bangi hapana.
Kijana wa ovyo.
Mimi sio kijana ovyo.
Yeah.
Mimi ni kijana tu ambaye ninatulia, najelewa na najua nini ninachokifanya, sitaki fujo na watu.
Okay.
Na ndio hivyo ya.
Okay. Yes, maybe wengi wangetamani kufahamu ndoto yako kubwa ni ipi zaidi kwenye maisha yako wewe kama
Ingelikuwa vizuri kuvisema wakati huu, lakini bado hujawa wakati.
bado hujawa wakati.
Hujawa wakati, wakati ukifika tutakuwa tunafanya vitu ili watu waone na wajifunze. Yeah.
Yes, neno lako la mwisho kwa mashabiki wako wa nyimbo za Injili ni kipi? Unawaahidi kitu gani kuhusiana na kazi? Kama ulivyosema, kazi ndo zinataanza kutoka, yaani ndo hivyo mambo yanakuwa ya moto kabisa. Yes, una neno gani zaidi?
Ndio mimi niwaambie tu watu wanaotutazama sisi kupitia nyimbo za Injili waendelee kutusupport sisi vijana wao, tunahitaji support. Unajua tunatoa gharama nyingi sana kutoa audio video. Hata kama mimi kusema mfano mimi ni producer, lakini tujue kuna vyombo nimevinunua bei nyingi sana. So sijaomba sadaka, lakini waangalie hilo tu. Angalie hilo na wasupport gospel iende mbali ya Wabembe. Tumsupportini jamani. Tunahitaji support kutoka kwenu. Supportini radio zetu hizi, TV zetu ambazo ni Didas TV kama mnavyomuona hapa, Daz ziko hapa. Didas TV inahitaji support. Sisi ambao ni waimbaji wa nyimbo za Injili tunahitaji support kutoka kwenu. Asanteni sana.
Yes, mtazamaji wa Didas TV, niendelee kukushukuru kwa sababu unapoteza muda wako na wakati wako kuendelea kutufuatilia kama Didas TV. Yes, ni vyema kama bado hujatufollow pale Instagram, ni vyema ukatufollow Didas TV au Didas TV Diaspora, au ni follow kabisa mimi direct Daz Jona au Didas Daz, utakuwa umetisha sana. Pia hapa hapa YouTube endelea kusubscribe kwa update nyingi kibao. Nilikuwa napiga mastori na my brother kutokea Canada, mwimbaji wa nyimbo za Injili Laurent. Utakuwa unatisha sana pia ukiendelea kutembelea kwenye peji zake, YouTube yake, ili kumfuatilia na kubarikiwa zaidi. Tukutanane kwa wakati mwingine.